Kipaumbele anatakiwa kuwa Mungu moyoni mwako, alafu fedha labda ije second au third forever, lakini kipaumbele tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ukishaanza kuona hali yako ya kiuchumi inakudivert, inakutoa kwenye mahusiano yako na Mungu, ujue tayari moyo wako umevamiwa, ujue tayari moyo wako umetekwa. Ukishaanza kuona ni muda wa ibada, huwezi kufunga biashara yako ukaenda kwenye ibada, ujue tayari mali inaanza kukupelekesha. Ukishaona unaona Jumapili, kama unasali Jumapili unauza sana, na kwa hiyo hawawezi kufunga biashara yako uende kanisani, ujue umeanza kutekwa. Fedha isiamue hali yako ya kimahusiano na Mungu wako. Mungu awe kwanza, ukijua ya kwamba yeye ndiye mpaji wa vitu vyote ulivyo navyo, na ndicho kitu ambacho Yesu alikuwa anatufundisha hapa. Na Timotheo sura ya 6 mstari wa 10 anatuepusha, anatukumbusha kwamba tusiwe na shina la kupenda fedha, kwa sababu ndio shina la mabaya yote.